Tuna ripoti moja kwa moja kutoka Kiamlaile Katoro, halmashauri ya Bukoba vijijini, na tukio kubwa ni tukio la adhimisho ama jubilei ya miaka 25 ya upadre ya Padre Dr. Faustine Kamugisha, na ugeni mkubwa ambao uko katika eneo hili ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Dotto Mashaka Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu, na ameambatana na ugeni mkubwa wa mkoa, serikali ngazi ya mkoa, akiwepo mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Bi Fatma Mwassa, lakini pia mkuu wa wilaya ya Bukoba Mheshimiwa Erasto Sima, mbunge wa Bukoba mjini Mheshimiwa Steven Byabato. Hotuba mbalimbali zimetolewa, hotuba kutoka kwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dotto Mashaka Biteko.
Mmoja wetu anamfahamu Father Kamugisha kwa namna yake. Mimi pamoja na homilia iliyotolewa hapa inayoeleza Father Kamugisha ni nani, ni mfariji, ni mwalimu na kadhalika na mengi ambayo alisema baba yetu hapa. Mimi nimemfahamu kwa muda sasa, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, na Father Kamugisha amefanya kazi kwenye kile chuo. Mimi nimemfahamu si tu mwalimu, lakini mtu msomaji aliye na bidii sana ya kusoma. Alinijengea hiyo tabia, na tukikutana hata tukionana, tunachobadilishana ni kitabu gani unacho. Mara ya mwisho tulivyoonana, mimi nikampa kitabu cha Henry Kissinger kimeandikwa Six Principles of Leadership, na yeye akaniangalia akaniambia, na mimi nakupa kitabu kinaitwa Maxwell the Bible Leadership. Akasema shughuli imeanza. Na kama maandiko yanavyosema, mtoto mwema ni fahari ya baba yake. Wema wako, juhudi yako na heshima uliyojijengea si tu imekupa heshima wewe, imewapa heshima wazazi wako. Bila shaka mzee Shughuli, hatusingejua neno shughuli amelitoa wapi kama usingekuwa wewe, au tusingejua kuwa na yeye aliutamani upadre, lakini mambo ya magumu akakwama njiani, akaendelea kumwomba Mungu afanye transfer ya matamanio yake kwenda kwa watu. Haya yote yasingetokea kama wewe usingekuwa na bidii na kujituma kwingi. Baba huyu wengi tunakubaliana, si tu mwalimu, ni mtu anayejua kuielekeza jamii mahali gani pa kwenda. Tunaomba tuchukue nafasi hii kukupongeza sana unaposherekea Jubilee hii ya fedha ya miaka 25 ya utumishi wa Mungu. Tunafanya kazi moja kama alivyosema Baba Askofu, tunaunganisha sala zetu, tunazielekeza kwa Mungu. Basi Mungu akupe kibali ufanye Jubilee nyingine ya miaka 50 ukiwa na afya njema, ili tuendelee kuvuna mengi kutoka kwako. Kwa wanaminziro wala ambako baba huyu anafanya kazi, naomba nitoe wito, fanyeni kazi moja ya kumwombea, kumuunga mkono kwa maono yake. Mna kiongozi si mbabaishaji, kiongozi anayejua pa kwenda kabisa, na ninyi mnamjua vizuri. Mimi pale kwenye hija alikuwa ananipigia ananiambia, unajua baba, hapa ni kwenye hija tunapata watu wengi, hatuna maji, hatuna umeme. Mtu anayezungumza maendeleo wakati wote, Father Kamugisha. Naomba mumsaidie afanye kazi yake vizuri, na Mungu amsaidie aweze kuzalisha mapadri wengine waje wachukue nafasi yake atakapokuwa amekuwa mtu mzima. Sasa duniani tunazo sauti mbili. Tuna sauti ya ndani iliyomuita kuwa padri, halafu kuna sauti za nje. Sauti za nje huwa zinatamani kuchukua nguvu ya sauti ya ndani, na sauti za ndani kwa asili zinavunja moyo. Wakati anajaribu hiki, inakuja sauti ya uoga, hili haliwezekani. Siku moja Father kwenye mahubiri yake alikuwa anasema unaweza ukamtoa mtu mjini, kijijini ukamleta mjini, halafu akafika akasema huyu namjua sana, hafai, yule ni mshenzi. Anajua kuhubiri kwa mifano. Na kuna mahali akasema kwamba unaweza ukajenga nyumba, sauti ya nje ikapita pembeni, nasema amejenga nyumba kubwa itamshinda tu. Naomba Wakatoliki wote na sisi wote tulioko hapa, sauti zetu za nje kwa baba huyu ziwe sauti chanya za kumfanya afanye kazi ya Mungu kwa utulivu, kwa amani, ili tuweze kufaidi yale ambayo Mungu amemuitia. La mwisho ambalo nataka nizungumze, mgeni rasmi Father Kamugisha na Baba Askofu, nataka niseme serikali yetu kwa kweli inathamini sana Mchango wa viongozi wa dini wanaoelekeza watu kwenye shughuli za maendeleo. Serikali yetu na rais wetu wakati wote ametuelekeza sisi wasaidizi wake kwamba mahali popote ambako wako watu na hasa viongozi wa dini, basi tufanye kila linalowezekana, kwanza kuwasikiliza yale wanayoyasema na kuyafanyia kazi wakati wowote, ili tujenge nchi ya watu wanaopendana na kuthaminiana. Hapa amesema vizuri sana Mhashamu Baba Askofu kwamba tunazo dini zetu tofauti mbalimbali. Wako wengine wana dini wanasali siku tofauti. Hili kwetu halijawahi kuwa tatizo, wala dini moja haijawahi kuwa adui wa dini nyingine. Umoja wetu huu tulee, tuutunze, na viongozi wetu wa dini kupitia Jubilee hii ya leo tuendelee kukumbushana kuwa tuna taifa moja ambalo hatuna mahali pengine pa kwenda. Tulilee vizuri zaidi ili liweze kustawi kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Nimesimama hapa kukutakia kila la heri na kukuombea kwa Mungu, na mimi nataka nikuhakikishie kuwa pamoja na kwamba wewe ni mwalimu wangu, ni rafiki yangu, nilimwambia Mheshimiwa Rais kwamba lazima niende kwa sababu jubilei hii hatuwezi kuiahirisha, ni siku moja. Nitakuja kwenye shughuli nyingine, lakini itakuwa imepita. Nimepata heshima kubwa sana, umeniheshimisha sana kunialika. Unao marafiki wengi ndani na nje ya nchi, mimi ni nani hata unistahilishe kuja hapa? Ninakushukuru sana, heshima hii ni deni kubwa kwangu na kuombea mema. Na leo wakati utakapokuwa unashangilia, ujue kuwa unao marafiki wengi nyuma yako, tutaunga mkono na sisi tutajitahidi kuwa sauti chanya kwenye wito wako uweze kufanya kazi yako vizuri. Lakini jambo la maana sana ambalo nilitaka niliseme hapa mwanzoni, niita mgeni rasmi. Naomba niseme hapa, mimi sio mgeni rasmi. Mimi ni mwalikwa kama mlivyoalikwa wengine. Lakini tu kwa sababu sasa na kakofia kofia kengine napata upendeleo wa kuja hapa kusema kidogo. Lakini upendeleo huo hauni kwenye tukio hili. Mgeni rasmi hapa ni mmoja na hawawezi kuwa wawili. Ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, mtoto wa mzee Shughuli. Na kwa sababu hiyo namshukuru Mungu sana kwa kunifikisha hapa na kupata nafasi hii.